Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nilizungumza kuhusu, wakati nazungumza kuhusu mgogoro wa India, mnakumbuka nilisema kuhusu Marekani sasa inavyotaka, yani Trump anavyotaka na Marekani yake kuwa akigeuka kushoto na nyie wafuasi wote mnakwenda kushoto. Yani anataka wafuasi wake wawe kama mkia, mfate anakokwenda. Sasa hii ni taarifa halisi ya Marekani ambayo inasema kuwa ni lazima Kenya ichunguzwe kwa sababu unakumbuka mwishoni mwa awamu ya Rais Joe Biden alitembelea Marekani kipindi kile akitafuta usaidizi, hasa ulikuwa kuhusu fedha ambazo Kenya walikuwa wanataka kulipwa kwa askari wao kwenda kule kwenye mission ya usalama kule Haiti, polisi wao ambao ilileta utata sana ndani ya Kenya pia. Mahakama na vitu vingi vilikuwa juu chini. Lakini nililizungumza wakati huo nikawaambia kuwa Kenya ilikuwa ikihitaji fedha sana kwa sababu ilikuwa imetoka kwenye kipindi ambacho wamepandisha kodi na ikashindikana baada ya Gen Z kuingia mtaani kuvuruga mpango mzima. Kwa hiyo deni lilikuwa liko kooni, deni la Kenya lilikuwa ni zito, kwa hiyo ilikuwa ni hawana njia zaidi ya kutafuta fedha, na ndio maana hata wakati mikutano kadhaa ya Umoja wa Mataifa ilivyokuwa ikiomba nchi gani inaweza kujitolea kwenda Haiti, nchi kubwa zenye uwezo wa kiusalama na kila kitu zilikaa pembeni, hazikujaribu. Licha ya kuwa ziliwahi kujaribu hapo nyuma, lakini zikashindwa kufanikisha misheni zao kule Haiti. Wote walikaa pembeni, zaidi ya Kenya na Bangladesh ambao ukiwaangalia kinadharia wanafanana kwa sababu ya aina ya serikali zao na uchumi wao ulivyo. Wote walikuwa wakihitaji fedha. Kwa hiyo Kenya ikaingilia swala hilo, ikaenda moja kwa moja kuwa sisi tutaingia Haiti. Kwa hiyo Rais Ruto alikwenda kumtembelea Biden Marekani mwishoni mwa awamu yake, na Marekani ikaamua kuiteua Kenya kuwa nini anasema kama mshirika maalum wa Afrika wa NATO. Sasa hapa ndio unatakiwa ujiulize, Marekani alikuwa na hadhi gani au Marekani alikuwa na nafasi gani kubwa kuzidi wenzake wa NATO mpaka kuiteua Kenya kuwa hii ndio itakuwa mshirika wa NATO, hali ya kuwa tunafahamu kabisa jumuiya ya NATO ina nchi nyingi. Kwa nini Marekani ndo alifanya uamuzi wa kuiteua Kenya kuwa mshirika wa NATO nje ya nchi zingine, yani mshirika wa NATO Afrika tunaweza kusema, ambaye angekuwa karibu kabisa na washirika wengine. So hiyo liliteuliwa vile, lakini ndio ujue NATO ni nani? NATO ni Marekani. Ndio maana anaweza kufanya maamuzi. Yeye ndio anaamua kuwa bajeti ya nchi za NATO lazima ipande kwa 5% na watu wote wanafata, nchi zote wanachama wote wanafata. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu NATO, unapozungumza kuhusu Umoja wa Mataifa, yote ni Marekani, yote ni yeye, hawa wengine wote ni nani? Sasa Marekani wanaona kama Kenya imekuwa na usaliti, kwa Kenya kama imekuwa na karibu sana na washirika ambao wako kinyume na Marekani, ikiwemo Uchina na nchi zingine ambazo wanahisi kama labda ziko tofauti. Licha ya kuwa Kenya ni moja ya nchi ya Afrika ambayo ilijiweka wazi kwenye mgogoro wa Urusi na Ukraine, ikasema kuwa iko upande wa Ukraine. Yenyewe ilijiweka wazi kabisa, ikaenda upande wa magharibi. Unajua asili wa Kenya ni mabepari na mabepari walikaa pale. Kwa hiyo Kenya haraka ikasema hivyo. Hata kwenye mgogoro wa Israeli na Palestina, Kenya ilijiweka wazi kuwa yenyewe iko na Israeli. Serikali ya Kenya ilijiweka wazi kuwa iko na Israeli. Kenya ndio imekuwa iko hivyo. Kenya ni nchi ambayo huwa haina ile, nasema kama tungekuwa na ile uzalendo wa Kiafrika mfano, Kenya hawana hiyo. Wakenya wao ni serikali ya Kenya, nakusudia sio raia, nakusudia serikali ya Kenya ni serikali ya kibepari ambayo inaamua kile inachokiona yenyewe. Serikali ya Kenya iliwaalika M23 kwenda kufanya mkutano, hali ya kuwa unafahamu kabisa kuwa mshirika mwenzako wa nchi za Afrika Mashariki ana ugomvi nao hapo. Kenya iliwaalika M23 kwenda kufanya mikutano yao na mambo yao kupanga, lakini Kenya Iliwaalika RSF kwenda kutangaza serikali mpya pale pale Kenya, Nairobi. Iliwaalika RSF wale wa Sudan, Rapid Supporting Force, kwenda kuanzisha serikali mpya, huku ikifahamu kabisa kuwa Sudani ni mwanachama wa IGAD ambao Kenya pia naye ni mwanachama, lakini aliwaalika. Hiyo ndio serikali ya Kenya ilivyo. Sasa Marekani inatangaza kuanza kuichunguza Kenya kama kweli inastahili hadhi ya kuwa mshirika wa NATO au ipokonywe. Kwa hiyo kwa Kenya kilichotokea ni hicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Hayo ndio yaliyotokea Kenya ambayo mlikuwa mnataka kuyasikia niyazungumze. Hayo ndio yalitokea hivyo kuwa Kenya sasa iko chini ya uchunguzi rasmi wa Marekani na washirika wake, licha ya kuwa Kenya imesema kuwa haijavuruga chochote na iko sawa, imekuwa ikishirikiana na nchi zingine kwa kawaida kama vile inavyoshirikiana na nchi zingine. Taarifa ni kuwa Steve Witkoff alikuwa Urusi na baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa huenda hivi karibuni kabisa watakutana Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Inakumbusha awamu ya kwanza ya Donald Trump madarakani, alikutana na Putin na wakazungumza, na alikutana hadi na rais wa Korea Kaskazini Kim. Walikutana na maadui wengi ambao Marekani ilikuwa ni vigumu, yani ambacho hakikuonekana ni kuwa ni kukutana na kiongozi mkuu wa Iran Khamenei. Hilo ndio halikutokea, lakini alikutana na wale wengi wapinzani wa Marekani katika kipindi hicho. So taarifa iliyotangazwa na vyombo vya habari vingi inaonyesha kutakuwa na mkutano tena, si siku nyingi sana, nadhani ni wiki chache tu zijazo, huu mkutano ambao utamkutanisha Putin na utamkutanisha Donald Trump baada ya kile ambacho kinaonekana kama mazungumzo ya simu kufeli. Lakini hili linatokana wakati Marekani imetishia mara mbili mara tatu Urusi kuwa huenda ikachukua vikwazo vikali zaidi baada ya kutoa siku 50 za kumaliza vita, lakini Trump akazirekebisha huku siku zikiwa zinaenda mwishoni, lakini waliongeza mpaka tarehe 21 ya Agosti kuwa huenda ndio ikawa deadline ya zile siku ambazo Marekani imeipa Urusi kabla ya kuweka vikwazo vipya. Lakini wakati huo huo Marekani imeendelea kuiadhibu Urusi kupitia kwa washirika wake wengine. Nilizungumza jana suala la India kuongezwa ushuru, na Marekani imesema ikiwa India itajibu kwa kuongeza ushuru tena wa Marekani, basi yenyewe itaweka dabo zaidi, yani itaiumiza zaidi. Ni vile vile vitisho ambavyo Marekani alivifanya kwa Moscow, alivifanya kwa Mexico, lakini alivifanya pia kwa Uchina, lakini China walipelekana mbali zaidi. Sasa kitendawili cha kukutana ambacho ukimsikia Urusi mara kadhaa amekuwa akisema kuwa sisi tunakubali kumaliza vita, lakini lazima tukae kwenye meza tuzungumze, huku upande wa pili ukiwa umeainisha kuwa tunahitaji usitishaji wa vita wa siku 30 ambazo tutatathmini, kitu ambacho Urusi wanakipinga. Wanasema kuwa ikiwa mnataka tusitishe vita, tusitishe moja kwa moja, licha ya kuwa Urusi walikubali usitishaji wa siku 30 kwa masharti ambayo magharibi yaliwashinda. Urusi anasema ni lazima usambazaji wote wa magharibi wa silaha uondoke, kitu ambacho kimerudi upya ukilinganisha na wakati Donald Trump ameingia madarakani. Alizuia upelekaji wa silaha, akakata kila kitu, na alifikia kukata hadi usaidizi wa kijeshi, akakata usaidizi wa kijasusi, alifikia huko.
Rahby Digital, haki na ukweli.